Wakaazi wa Muhuru katika kaunti ndogo ya Nyatike wanataka serikali kuweka lami na kukamilisha ujenzi wa barabara kuu kutoka Masara hadi Muhuru ambayo imekuwa katika hali mbaya kwa miaka 10. Wakazi hao walisema barabara inayounganisha mji wa Migori na Ziwa Victoria imekuwa ikitumiwa na viongozi wa kisiasa wanaotafuta viti vya kisiasa, lakini haijawahi kukamilishwa. Hali duni ya barabara hiyo inaunganisha mji wa Migori na ufuo wa Muhuru imeathiri maendeleo katika kaunti ndogo ya Nyatike na kulemaza biashara. Samaki hawawezi kufika sokoni kwa wakati kwa sababu ya ubovu wa barabara hiyo. Barabara inayounganisha mji wa Migori na Sori pia imekwama kwa zaidi ya mwaka mmoja.
Tukigonjeka watu wetu wanakufa kabla hawajafika kwa level 5 hospital, wanakufia hapa njiani kwa sababu ya barabara. Na sisi maendeleo ambayo hii barabara imezuia, tuko tunalima, tuna kilimo ya puto ambayo inajulikana kama watermelon, tuna nyanya, hii pia ingii kwa soko.
Ili biashara yetu iweze kuendelea, ni vizuri tukiwa na barabara yenye lami. Tumeshazunguka Kenya nzima, tunaona ni Muhuru peke yake ndio hakuna barabara. Sasa tulikuwa tunakuomba Mheshimiwa Rais, tafadhali sana, tafadhali sana, angalia wananchi wa Muhuru, hatuna barabara.
We've got a lot of fish, but it cannot go past Migori. Even if it reaches past Migori, it is something that is not, it cannot be consumed. All we want, all we need as a residents of Muhuru Bay is a road that was promised by His Excellency William Samoei Ruto.